Asante sana Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini. Sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 43 lipate majibu ya serikali.
Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilianza utekelezaji wa mradi wa umwagiliaji Mwamkulu. Utekelezaji wa mradi huu ulisuasua katika hatua za awali kutokana na kuchelewa kwa malipo ya awali, kwa maana advance payment ya mkandarasi. Kwa sasa malipo hayo yameshakamilika na kazi ya ujenzi inaendelea na utekelezaji wake umefikia 50%.
Mheshimiwa Kapufi, swali la nyongeza.
Je, serikali inayo taarifa kuwa kasi bado ni ndogo na kusuasua kwa awali kumerejea tena? Swali la pili, kwa kuwa msimu wa mvua umeanza na wananchi wanalitegemea bonde hilo kupitia skimu ya kienyeji, serikali inasemaje wakati serikali inasema nini kwa maana ya kuwasaidia wakulima hawa wakati mradi huu bado haujaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, ni kwamba kwanza mkandarasi bado yuko ndani ya muda kwa sababu kukamilika kwa mradi huu kunatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Aprili mwaka 2025. Na tumeshapeleka fedha awamu hii na ameshalipwa ndani kama ya wiki moja iliyopita, na tumeshapeleka maombi mengine Wizara ya Fedha kwa ajili ya kumuongezea fedha ili amalize kwa wakati, na hatujaongeza muda kwa ajili ya kukamilika kwa mradi huu. Kuhusu hawa wakulima ambao wanaendelea kutumia, huwa mara nyingi tunawaruhusu wakati wa msimu kama huu wa mvua, maanake wakulima waendelee kutumia, lakini bila kuathiri ile miundombinu ambayo mkandarasi anaitengeneza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hali ilivyo kwa sasa ni hivyo, na ndio hata hii tathmini ambayo tumeitoa tumeifuatilia katika jimbo lake. Asante Mheshimiwa Spika.